Otherwise kuna vitu vingi ambavyo vikitrend, Nuru Okanga Maloba. Umekuwa ukikula upepo kule kwa mtandao, Nuru. Ulali, watu walali.
Okay, mimi naitwa Nuru Okanga na niko hapa kwa jambo moja peke yake. Nataka mimi kama Nuru Okanga ni kijana mdogo ambaye nimetoka kwa siasa chini, naelekea nipande juu nifike pale juu. Niko hapa for a big respect, ama kwa kizungu ni aje?
Yeah, big respect.
A big respect kwa Professor George Wajackoyah.
Fanya nini?
Naomba msamaha mahali nilimkosea popote, mimi kama kijana mdogo, kwa sababu unajua Wajackoyah ndiye alifanya nikafanya, yeye ndiye alichangia nikafanya mtihani yangu ya standard 8.
Oh.
Unajua watu hawajui Hiyo nini ilikuwa imefungwa.
Ah. Oh, nienda alichangia.
Yeye ndiye alinitoa hapa akanitumia 10,000 nikaenda nyumbani akanipeleka kwa shule pale Mumias Muslim. Akalipa 20,000 nikafanya mtihani Wajackoyah.
Wajackoyah.
Na hiyo siku zote zile nilifanya mtihani, Wajackoyah alikuwa ananitumia 5000 kila siku, kwa sababu mimi ndio nilikuwa nanunua supper ya breakfast ya walimu na lunch ya walimu.
Kila siku.
Nikimaliza mtihani tunaenda kukula na walimu kwa staff room, na hao polisi walikuwa wanalinda mtihani. So imefika wakati hatujakuwa na communication mzuri na Wajackoyah.
Na yeye
So mimi naomba kama kijana mdogo, tafadhali profesa, mahali unaona mimi nilikukosea, mimi ni ndugu yako, mimi ni mtoto wako. Hata mimi sio ndugu ya Wajackoyah.
mtoto wake.
Nikisema ndugu yake nitakuwa nakosea bado. Mimi ni mtoto wa Wajackoyah wa mwisho, hata mimi si mtoto wake, mimi ni mjukuu. Mimi kama mjukuu ya Profesa George Wajackoyah, profesa mwenye ako na degree 32 hii Kenya.
Wajackoyah. Na wewe kuna ngapi?
Mimi hata sina degree, ndio niko na certificate ya 8, na hiyo certificate Wajackoyah ndiye amechangia. Na bado Wajackoyah alikuwa amejitolea kunisomesha kutoka form 1 mpaka form 4. So siwezi simisha hiyo nyota. Alikuja tu akalipa school fees kidogo na sijui nini ilifanyika. So mimi nimekaa chini nikaona hatuko communication mzuri na Wajackoyah, kwa sababu kwa viongozi wote wa Western yeye ndio nikipiga simu ananiambia "I call you back" na apigi, "I call you back" na apigi, "I call you back" na apigi.
Na pia Wajackoyah.
So nimeamua kukuja kwa social media. Kama kuna kitu profesa aliona kwa media nimeongea mbaya kwa maisha yake, ndio nimekuja kwa media pia, nimenyenyekea Wajackoyah juu ni mzee kuniliko. Nimenyenyekea Wajackoyah profesa, nimeomba msamaha. Ile communication tulikuwa tunafanya communication tuendelee nayo, na mimi naomba niende kwa ofisi yake pale Runda tuongee, sababu kuna wakati pia nilikuja nikagwama profesa, mama yangu alikuwa hospitali, profesa akatoa 20,000, mama akatoka. Ile Christmas ingine profesa alipigia mama yangu shopping ya 30,000 kwa duka ya DV. Huyu DV tulijuana naye kutoka nyumbani, akapiga shopping, DV akapea mtu wa pikipiki akapeleka nyumbani. So Wajackoyah amenifanyia mambo mingi yenye mwanasiasa mwingine zile vitu yenye Wajackoyah amenifanyia.
Rais.
Unajua mtu anaweza kukufanyia vitu ndogo ndogo zinaonekananga vitu za maana. Wajackoyah yeye hapendi PR, yeye anasema na anatenda. So mimi naomba Profesa Wajackoyah, ukiona nimepiga magoti, mimi nayo hii nimefeel uchungu kama siwezi kubali kupoteza communication yangu na Wajackoyah.
Piga wenyewe umepiga, tumeona sana.
Hata Wajackoyah ndiye alikuwa mtu wa kwanza kunifikia wakati siasa imeisha, election imeisha. Nilikuwa nimepigwa hii mbavu na bodyguard wa Raila hapa Jacaranda, hawakuwa wananijua. Wajackoyah ndiye alinipeleka hospitali, yeye ndiye aliniita mtu wa kwanza kupitia kwa Victor Naman. Victor Naman ndiye alimpea namba yangu, akanipigia simu, akalipa Uber, nikatoka hapa kaenda kule Runda, akanibaia madawa. Na profesa, wakati nyumba yangu pia ilichomeka, yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kufika kwa boma yetu without matanga.
Na hata nasikia pia hii nini yenye imekuwa ikitrend of late about Akothee, pia nasikia ali reach out ku confirm kama umeshikwa.
Wajackoyah pia ali reach out. So mimi naomba Wajackoyah, naomba msamaha mahali nimekukosea, wewe nisamehe kama mjukuu yako, tuendelee kufanya kazi pamoja, kwa sababu Western kuna watu wangapi?
Kama umeshikwa na Akothee. Wawili.
Wawili. Wale wanaongea mambo ya Muluya, Profesa Wajackoyah na George Natembeya.
Nani nani? Au ndio kingpin ama
Hao sasa ndio kingpin. So mimi naomba hao kingpin wawili, mimi
kwani Mudavadi si kingpin?
George Wajackoyah ndio communication kidogo hatufanyi mzuri, lakini ule mwingine tuko sawa.
But umeomba msamaha.
Na mimi nimeomba msamaha. Mudavadi wale walienda na tumbo zao wameshiba, sisi Waluhya tunaumia. But Wajackoyah na George Natembeya wataweka Western mahali.
Na hii yako maybe tukimaliza maliza hii yako na Akothee maybe kidogo.
Mimi nimesema nimeomba msamaha kwa Wajackoyah.
Ulishika na Akothee.
Tafadhali Wajackoyah, nimeomba msamaha kama wewe ndugu yangu.
Na Akothee. History yako na Akothee.
Nimeomba msamaha wa Akothee na Wajackoyah ni vitu mbili tofauti. Wajackoyah na Akothee ni vitu mbili tofauti.
Na ulishikwa kweli
So naomba msamaha, mimi hata Thursday narudi kotini.
ya Akothee.
Nilishikwa na nikashikwa na nikashikwa na nikashikwa. Niko kotini Thursday.
Bado utarudi huko.
Asanteni sana Wakenya, Mungu awabariki.